Okay, mtazamaji wa TripleMedia, ni siku nyingine tena, karibu kwenye Gossip Show ili tuweze kukujuza vitu ambavyo vimejiri, vimetrendi huko duniani. Tunazungumzia Instagram.
Yeah.
Mimi naitwa Miss Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu napatikana kama Michi_baby.
Lakini angel__v, queen of the Instagram.
Hey.
Msinipopoe jamani.
Una utani na masuperstar wanaokesha Insta.
Kwani mimi nani? Jamani, eti jamani siwezi kuwa. Nioneni hata huruma waja. Anyway.
Tuko hapa kwa udhamini wa Selby na T Power Powder.
Yeah.
Selby hao wako kwa ajili ya kumuongezea nguvu mwanaume ambao hawezi kuperform vizuri kwenye chakula cha usiku. Nambari ya simu mwisho 73 ni ya huyo mjamaa, mcheki ili uwe wa kwanza kujipatia kipakeji chako cha T Power Powder.
T-Power Powder. Lakini pia Sell and Buy ni wadhamini namba moja kabisa kwenye show yetu hii hapa ya Gossip. Hawa ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used. Unataka kuuza, unataka kununua, just follow them au wacheki kwenye namba zao za simu ambazo zinapita hapo chini hapo.
Yeah.
Kikubwa usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Lakini pia like, share, comment. Utakuwa unaenda pamoja sana na sisi na unakuwa unatusupport kwa namna moja au nyingine. So let's go moja kwa moja kwenye gossip zetu leo.
Package namba 1 namba introduce mwenyewe.
Yeah, okay.
Tumechoka wanawake, tumechoka jamani.
Sana jamani, baada ya sekeseke kubwa sana la huyu Stamina pamoja na mke wake, sasa limeibuka jini lingine katakamba, limeenda kukata kamba.
Ndio. Jini mkata mapenzi.
Jini kata mapenzi limekwenda kukata mapenzi ya watu. Si wengine, huyu ni Mabeste. Unaweza usiamini kwa sababu Mabeste na mke wake ni watu fulani waliokuwa role model wa mahusiano ya watu wengi sana, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaonekana wanapendana mno. Lakini kitu gani kilichofanya mpaka watu wawili wameweza kutalikiana? Yaani wamefika mbali zaidi mpaka kufikia kutalikiana.
Kwenye mipaka ambayo da amazing.
Mipaka, yani sio wamevuka mipaka. So leo tutaangalia ni nini kilichosababisha hawa watu wawili, kwa sababu tumeshasikiliza pande zote mbili.
Yeah. Ndio.
Tumemsikia Mabeste, pia tukamsikia Lisa ambaye alikuwa ni mke wa Mabeste. Wote kila mtu ameongea kwa nafasi yake, na tutakuelezea hapa mawili matatu, alafu wewe mwenyewe utatuambia nani alikuwa na tatizo kati ya watu wawili baada ya maseke marefu ya siku nyingi, mara kuumwa, mara hivi, mara vile, lakini leo hii wameachana. Lisa amezungumza vitu, Mabeste pia amezungumza vitu, lakini ya umesikia Lisa alichokizungumza?
Inatia huruma. Tunajiongeza wenyewe. Tumesikia.
Mabeste umekisikia pia?
Tumemsikia.
Okay, anyway. Mwanadada Lisa kuna kipindi aliumwa sana sana sana, Watanzania tulimchangia ya, kama unavyojua kwamba alitumia mpaka senti zao za mwisho, lakini ugonjwa haukupona.
Yeah.
Lakini sasa hivi amemwacha. Kwa hiyo Mabeste amekwenda kwenye vyombo vya habari na watu wengi sana wamemuonea huruma. Kwa nini Lisa umefanyiwa msaada kama vile leo hii unakuja kumwacha Mabeste? Lisa sasa naye akaona matusi yanazidi, ikabidi afunguke.
Ndio. Hapo tunapataka kabisa.
Na lililomuuma zaidi kuambiwa kwamba ametoka na rafiki wa Mabeste.
Ndio.
Sasa ukweli uko hivi, kwa mujibu wa Lisa mwenyewe ni kwamba Mabeste bwana, kipindi Lisa anaumwa, si kweli kwamba Mabeste yeye alichangia kwa asilimia nyingi kiasi kile. Hata pale Lisa alipomwambia Mabeste kwamba eti Mabeste, naomba ufanye jitihada tuombe Watanzania mchango ili niweze kufanyiwa matibabu, Mabeste alimwambia hapana, siwezi kufanya hivyo.
Alikataa kabisa
Yes, ndipo Lisa akachukua simu ya Mabeste na kujiposti na kuomba msaada kupitia jina la Mabeste.
kwenye akaunti ya Mabeste.
Yeah, na ndipo Watanzania tukapata ujumbe na kuweza kumchangia. Lakini pia anasema mwenyewe jamani, kwa kinywa chake kwamba lile tatizo lilikuwa ni la Kiswahili, shirkina.
Nasikitisha. Shirki.
Na huko alikokuwa anakwenda baada ya kupewa zile pesa mahospitali ilikuwa ni kupoteza tu pesa. Akienda kanisani zinatoka sauti za watu wengine, na watu hawa walikuwa ni wa familia ya Mabeste.
Ya mwanaume.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba familia ya Mabeste ilikuwa inamloga, inamroga, inamroga, ya inamkwangia Lisa.
Inamkwangia, sijui inamkwangia. Walimtupia kijini. Kijini mpoteza nuru.
Yeah. At the end of the day Mabeste anakuja kulaumu eti mimi nilikutibia sana miaka yote, ningekuwa mwingine angekuwa.
Ninyi wanaume nyinyi.
Sasa kama wewe familia yako ndio ilikuwa inamfanyia vile, eh? Wewe mwenyewe ndio unamfanyia hivyo. Leo hii unasema eti nilikutibia sana. Si ni wewe ndio tatizo?
Wewe ndio chanzo cha mwenzio kukutwa na matatizo, na wanaume wengi waga hawapendagi kukubali matatizo yanayotokea kwenye upande wao.
Eh.
Ndivyo walivyo kabisa, yani ndivyo walivyo.
Yes, of course.
Anakuwa ile hali ya kumtetea tetea kwamba familia yangu mimi haiwezi kufanya kitu kama hichi. Tena mwingine tatizo analijua kwamba ana tatizo hili na hili na hili, chanzo cha tatizo ni familia yangu, lakini anakana.
Yeah.
Maili 900 ndio kilichomkuta mwanadada.
Yeah, lakini kubwa kuliko huyu Mabeste Mabeste kwanza, Lisa anasema si mwanaume mchakalikaji, ni mwanaume mvivu. Tangu enzi hizo alikuwa anamvumilia. Lakini unajua aliulizwaje? Kwa nini kipindi chote ulikuwa usemi na watu pia tulikuwa tunaona bado mnapendana, mnafanya photoshoot na nini? Alichokizungumza ni kwamba alikuwa anajaribu kumbrandi huyu bwana Mabeste kwa sababu mziki alikuwa hataki kufanya. Yaani alikuwa ni mvivu. Akimwambia, maana alikuwa meneja wake by that time. Akimwambia karekodi, yo sitaki kurekodi bila Pancho. Na Pancho wamegombana. Kwa hiyo analala ndani. Lisa ndo anakwenda kutafuta chakula na nini, wanakaa ndani wanakula.
Haya ndo yale matatizo tunasema ya nitamvumilia atabadilika, nitamvumilia.
Umeona? Yeah.
Ndo mwisho wa siku mnakuja kufikia pabaya, yani pabaya ambapo hapafai hata kutia dawa ili parudi katika hali yake.
Yeah. Yanakuja sana.
Ndo haya yaliyotokea
Na huyu mtu ambaye anasema ya Mabeste anasema kwamba rafiki yangu kabisa kabisa amemchukua. Ni kwamba yule kaka ni rafiki wa Lisa wala si rafiki wa Mabeste, kwa sababu Mabeste amekutana na Lisa akiwa kwenye entertainment, japokuwa tulikuwa hatumjui. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi na watu mbalimbali na yule alikuwa mshikaji wake yeye, so Lisa ndo akamkutanisha na Mabeste. Kwa hiyo hawakuwa na ushikaji wa hivyo kama alivyokuwa nao Lisa na yule jamaa. Kwa hiyo ameclear hiyo kitu. Ila kikubwa na kibaya, kwa nini Mabeste hudumii familia mpaka leo? Why?
hapo tu. Alafu baadaye jitu linakuja, nataka watoto.
Kwa nini? Anataka watoto.
Watoto.
Wewe
Watoto.
you are not serious, man. For really.
Wanawake tunatakiwa tuwe na kujiongeza.
Yeah.
Tunachukulia mfano, unajua msingi mzuri unaotengeneza chini ya mahusiano.
Yeah.
Tunazungumzia na wale wengine ambao kwenye ndoa.
Yeah.
Msingi wa nyumba unaanzia chini. Hapa ndo ambapo unatengeneza nyumba ambayo juu inaenda kuwa nyumba imara.
Ndio.
Labda mengine tu unakuja labda unalipea labda madirisha au nini. Wengine msingi mbaya mnautengeneza huku chini, juu lazima mtasumbuana.
Yeah.
Ndio haya matatizo kusema namvumilia.
Lakini hilo pia Lisa ameliweka clear, si kwamba alikuwa anamvumilia.
Mtavumilia.
Alichokisema ni kwamba aliulizwa umekaa naye miaka 3 yote kabla ya kuanza haya masekeseke yake. Hii miaka 3 yote kabla ya ndoa, ina maana wewe hukumjua kama huyu alikuwa ni mtu wa namna gani? Alichokisema ni kwamba ile miaka 3 yote alikuwa na focus kwenye ugonjwa na ugomvi wa familia. Yaani familia ya Mabeste ilikuwa haimtaki kabisa Lisa.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kusolve ili wawe sawa.
Yeah, kwa hiyo alikuwa anapambania upande wa pili. Hapana, alikuwa hajaribu kusolve hiyo ili wawe sawa, ila alikuwa anapambana nao. Ina maana kwenda makanisani, sijui kufanya nini.
Yaani kama kwa namna nyingine kwamba mwanadada alikuwa anampenda bado mume wake, alikuwa anahitaji labda kumuokoa ili kilichomkuta yeye kisimkute.
Yeah. Lakini hata hivyo Mabeste hakuwa ameelemea upande wa kwao, no. Alikuwa upande wa huyu Lisa mpaka akagombana na familia yake na nini, pengine wao wenyewe walikuwa na magomvi yao. Lisa akawa anamwambia patana na wazazi wako, lakini ikashindikana. Lakini mwisho wa siku akaenda kuomba wao msamaha ili waishi vizuri. Bado wazazi hata kwenye harusi hawakufika. Can you imagine?
Wazazi wapo, lakini hapo cha msingi ni mwanaume kuwa tu na akili ya kujiongeza. Unajua sometimes ndugu anaweza kufanya wewe ukawa TV, alafu wao ndio remote.
Yeah.
Wanaibonyeza tu wanavyotaka wao kuibonyeza, akikubonyeza tu wewe basi tayari ushaama huko. Wakibonyeza tena umehamia huko. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kwa asilimia kadhaa Mabeste alijitahidi kuwa Bennett na mwanadada Lisa, yes.
Yes. Na mke wake. Lakini sasa kilichomponza ni ule uvivu. Yaani wewe utafuti hela, una idea. Mwanadada alikuwa mchakalikaji, anaandaa shows, ameshapigisha show watu wakubwa kina Cyril enzi hizo alikuwa ndo watu wana hit. Na nimeangalia interview ya Lisa akifanya Clouds enzi hizo. Huyu Mabeste alitaka sijui kutapeliwa na The Hit.
Alimsaidia.
Alikuwa anamtetea sana. Yaani alikuwa pale mwanasheria, lakini alikuwa hamfikii hata kidogo kuongea huyu mwanadada Lisa.
Yaani wanawake nawaambia hivi, ni heri ukawa na mwanaume ambaye anauza samaki, anauza nyanya, kila siku anarudi na shilingi 100.
Yep. Yeah.
100 ukiweka mwisho wa siku unapatikana 1000, 2000, mnafika somewhere. Lakini usiwe na mwanaume yule wa kulala mguu chali, anajigeuza tu kama samaki. Wanaume wa namna hii ili kumtia hasira, hajaacha hela, pika samaki, pika nyama.
Mama, kabla hujaenda mbali, Lisa amefanya hilo. Mabeste hata kustuka, yani ile kujiuliza mke wangu anapata wapi hizi pesa, hakuna. Ndipo Lisa anasema kwamba alianza kufanya vitu labda ataona wivu.
Yaani vile vya kumtia hasira ili apate hiyo.
Yeah, lakini wapi? Anaondoka anaaga, mimi nakwenda kazini nakaa kwa hata mwezi. Mwanaume ana enjoy tu, it's okay, nenda. Hivi wewe.
Na huyu mwanadada naye alikuwa na moyo wake wa kuvumilia.
Mimi nafikiri sidhani kama alikuwa anampenda ile really kabisa, sidhani.
Binafsi yangu mimi siwezi. Huenda yeye akawa analinda labda watoto waje wapate stahiki zao kwa baba yake au watoto. Unajua wengine hata kama mwanaume anaenda ndivyo sivyo, lakini wamezaa, anatamani kukaa naye hivyo hivyo ili mradi tu watoto wajue tuna baba, tuna nini, kumweka karibu na baba. Lakini baba wenyewe sasa
Kiukweli kwa kifupi tu Lisa alishindwa tu kwenda direct, ila Alimaanisha mabeste ni mwanaume suruali.
Yes.
That's it.
Wa kulelewa.
Ni hivyo.
Wanawake, cha kuwashauri, achana na dhana ya kusema mwanaume nitamvumilia atabadilika.
Tabadilika, haipo.
Tabia ni kama nguo, haibadiliki.
Ngozi ya mwili huwezi kuibadili. Ndio.
Na ukiona mwanaume umekutana naye ni wa kulalalala, wa kulialia shida, naomba vocha, uwe mwanaume hakufai.
Tupa kule.
Maana ndo msingi mbovu mnautengeneza kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Ndo kila siku anakupeleka kwa mamake mzazi mwende mkale.
Ndio.
Wanaume wa namna hiyo, achana naye.
Sasa kama huyu Lisa, mama ndo alikuwa msaada, effort kubwa ya yeye kumsaidia mabeste.
Kuna maana gani ya kusema kwamba mimi niko somewhere hapa na mtu wangu? Jamani.
Mpaka mahali ni mama ndo alitoa, imagine. Mama wa Lisa ndo alimkopesha mabeste na haijalipwa mpaka leo.
Na halipwi. Halipwi.
Yamenifika hapa jamani.
Jamani, hizi ndoa mziangalie. Nasema jamani, ndoa mziangalie. Msingi mzuri mnatengeneza kwenye mahusiano. Umekutana na mtu mwaka, sijui miaka miwili, tengenezeni msingi huku chini kwenye mahusiano. Mkiwa na msingi ambapo mmesomana, mnajua udhaifu wenu, nyumba haiwezi ikawashinda. Kuweka matofali sijui na bati ni jitihada zenu. Mnafanya tu kazi ya kulipea. Kulipea inamaanisha nini? Amefanya kosa kidogo, mmesuluhisha, ameisha. Mmefanya, lakini mkiwa na msingi mbovu, hata ya mabesti madogo.
Sawa bwana, pole mwanadada Lisa, maana alikuwa anaongea mpaka anatetemeka. Yaani mpaka ile inanitouch sasa mimi ndugu mtazamaji.
Hivi yake na ya Stamina yapi makubwa?
Stamina cha mtoto. Sana. Yaani stamina. Kwanza Stamina hajakaa kwenye ndoa. Ni amekaa sijui mwaka mmoja.
Lakini bwana mi Stamina alichonifanya ni nikacheka, alafu nikaona ni kitu ambacho kinastaajabisha kwa sisi wanawake kwamba hajawahi kumpiga mke wake, ameclear.
Hajayaona. Lisa miaka 7.
Kuna ile vile labda umekosea, mtu anakutia labda singi kawaida, kibao. Asubuhi bibi anabeba begi kwao. Yaani kwao.
Lakini bibia inasemekana alikuwa na hasira zake, Stamina alikuwa mfikishi.
Hapana.
Kasema na Stamina amekiri kwamba kweli dada amesema mimi nilikuwa simfikishi.
Alikiri kutokana na sababu zake kwamba anajua kabisa mke wangu katoka kwa jamaa fulani, walichofanya anakijua. Akirudi anamwambia mimi siwezi nikashare kitanda na wewe. Halali naye. Hivi umejua mkeo ametoka somewhere afu utalala naye? Hapana.
Na siku nyingine. Hivi leo tutakuwa na kero kweli, manake naona leo ndoa zimetufika hapa jamani.
Jamani, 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 lakini yule dada alikuwa konki.
Wasitukatishe tamaa sisi ambao tujaolewa tukaanza kuziogopa ndoa.
Ndoa mnaziharibu nyinyi, lakini wengine tunaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu yenu.
Yeah.
Mlokuwa kwenye ndoa mnatakiwa mtoe mafundisho kwamba muwe kioo kwa watu wengine, kwamba mtu akiona anasema da, natamani kuwa kama fulani, natamani kufika kuwa kama nani.
Yeah.
Lakini unajua yule Vero kwao nauli ni bei ndogo.
Kwa hiyo ndo maana akaona.
Na ndio maana alikuwa anaondoka na kurudi. Laiti angekuwa anakaa Mwanza, Tabora, Kigoma, ala.
Afu yule dada naona kidogo kama nati zimelegea.
Amna, sio nati zimelegea.
Sure.
Stamina amesema hivi ni umama.
Trust me.
Kwao ni mtoto wa mwisho na ni mtoto wa mama. Kila anachosema mamake anamsikiliza. Ndio ile mama kumwambia mama sijui kanchocha, beba nguo mwanangu, rudi, rudi.
Lakini basi hiyo imemlemaza, amekuwa kama zoba zoba. Yaani mimi kwa kweli hata sijamuelewa.
Kwa hiyo yes, tatizo sio mtoto, tatizo ni wazazi na malezi yao.
Yeah.
Wazazi mnatakiwa mprovide malezi ambayo yanafaa kuwajenga watoto wenu katika kuingia ndoa.
Yeah.
Na ndio maana nagundua kwa nini ndoa za mabibi zetu walikuwa wamedumu, kwa sababu zamani walikuwa wanawekwa mtu mwaka anapewa mafunzo ya ndoa.
Zilidumu.
Lakini sasa hivi
Wiki wamekutana, wiki harusi, nenda kwa bwana.
mafunzo anapewa dakika tu anaenda. Na malezi ya zamani yalikuwa ni malezi fimbo, hakuna mama mama, adhabu kama kawaida, na unafungiwa ndani, hakuna kutoka nje. Wewe jua utalisikia kwa majirani, watu wanakuambia sasa jua limetoka. Zamani ndio maana ndoa zilidumu, na mabibi wa zamani, wazazi wa zamani walikuwa wanauelewa na akili nini maana ya ndoa.
Yeah.
Ndoa ilikuwa na thamani. Sasa hivi ndoa ni ku selfie ukumbini, kwenda kula bites ukumbini, kwenda kuangalia mishono ukumbini, kwenda kuangalia na style za madensa ukumbini. Ndoa za sasa hivi.
Waito. Sawa bwana. Naona leo time imeisha, tumeishia kwenye story moja.
Kwenye ndoa.
Sasa hebu tu introduce wadhamini, wasio katufukuza kazi.
Jamani, tulikuletea udambu wote huu tukiwa na wadhamini wetu wawili ambao wanatushika mkono, Tipa Poda na Silent Buy.
Yeah.
Tipa Poda wako kwa ajili ya kumboost mwanaume, kumuongezea ashki hususani kwenye Chakula cha usiku. Nambari ya simu mwisho 73 yao jamaa mcheki, wewe wa kwanza kujipatia mzigo wako. Kokote uliko mzigo unakufikia.
Una shida na TV, feni, cameras, mabaskeli, gari na nini, basi fanya tu kwa cheki Sell and Buy. Watakupatia kile ambacho unakitaka. Namba za simu ambazo unaziona hapa chini hapa.
Mwisho 98 hizo.
Yeah, ndio hizo namba zao ambazo unaweza kuwapigia mkafanya michongo yenu kwenda sawa. Lakini pia kama una kitu chako bado kiko kwenye hali nzuri unataka kukiuza, pia wacheki, kitauzika kwa haraka sana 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 sana. Mimi ni Angel__V, napatikana hivyo Instagram.
Mimi naitwa Mish Baby and Mish_baby.
Maana mwingine haelewi maana underscore underscore ni kile Kimstari cha chini kile.
Kile kimshale. Cha.
Yep.
Cha kutoa.
Yeah. So till next time guys, let us say.